Jioni ya leo tunaenda kuzungumzia mihuri saba na tutaweza pia kuzungumzia baadaye tarumbeta saba, na ni maneno makuu haya, na tunaingia polepole katika sehemu muhimu ambayo tutafungua mambo ambayo yanazungumzia wakati wetu kwa njia maalum. Naweza kusema tu jinsi yalivyo, na naomba kwamba jinsi ambavyo kupitia mambo haya kuna mambo ambayo yatakuwa mageni ambayo hauyaelewi au hautaki kuyaelewa, na usifanye kuwa jambo kubwa ili kubakia nyumbani, lakini njoo tu kaone mengi ili picha yote hii ikawa wazi. Ni kama mchoro mkubwa, na kitu ambacho tunaweza kufanya katika jioni moja ni kuchora kamchoro kadogo katika ukuta, na inaonekana kama kazi isiyo nzuri na hatuelewi vizuri jambo hili. Lakini ikiwa tutajenga na tuchore mchoro huu wote hadi picha hii ikaonekana wazi, hivyo basi kitabu chote cha Ufunuo kitaweza kuwa jambo rahisi. Na hivyo basi vumilia pamoja nami ikiwa kuna mambo ambayo yanaonekana mageni ama yameweza kuegemea upande fulani bila ujumbe wote ambao uliopo. Mihuri saba ipo katika sura ya 6, lakini ili kuweza kuanza mihuri hii kuna sura zingine mbili, sura ya 4 na ya 5, na ni muhimu kukumbuka kwamba sura hizi hazifuatani jinsi ilivyo katika Biblia, kwa sababu mafungu haya yaliongezwa baadaye. Biblia iliandikwa yote kwa jumla, kwa hivyo huwezi kuyagawa. Haya tu yanatusaidia ili kutusaidia kusoma Biblia vizuri. Kisha nikamwona mwana-kondoo akivunja muhuri mmojawapo. Kabla hajafungua mihuri ili kutuambia mambo ambayo yatatokea ulimwenguni, jambo la kwanza anatuonyesha ni kiti cha enzi cha mbinguni. Ni picha moja nzuri ya mbinguni, kiti cha enzi. Fikiria unapotazama kiti hiki cha ajabu, kiti cha nguvu. Ufunuo 1:4. Baada ya hayo nilitazama nikaona mlango umefunguliwa mbinguni, na ile sauti niliyosikia pale awali ambayo ilikuwa kama sauti ya tarumbeta ikisema, njoo hapa nami nitakuonyesha mambo yatakayotukia baadaye. Kwa hivyo hapa kuna unabii. Mara nikachukuliwa na Roho, na tazama kulikuwa na kiti cha enzi mbinguni, na mmoja akaketi katika kiti cha enzi. Lakini una ugumu na ukaidi wa moyo, na hivyo unajilundikia adhabu kwa siku ile ambayo ghadhabu ya Mungu na hukumu zake za haki vitadhihirishwa, wakati ambapo Mungu atakapohukumu mambo ya siri ya binadamu kwa njia ya Kristo Yesu. Warumi 2:5 na 16. Na inahusiana nini na kiti cha enzi? Kiti cha enzi hiki ni kiti cha mfalme wa ulimwengu, na mfalme huyu wa ulimwengu ndiye hakimu wa ulimwengu. Kwa hivyo kabla Mungu hajaruhusu tuweze kuangalia mambo yanatokea katika ulimwengu huu na kuangalia uasi ambao utakuja na mambo makubwa ambayo watu watafanya, anatupa ukuu wake na nguvu zake, na anatuonyesha kwamba licha ya kwamba itaonekana kwamba upande mwingine unashinda, bado anathibiti mambo, na mwishowe atahukumu, naye atakuwa hakimu, na kutakuwepo na hukumu mwishowe. Kwa hivyo kutakuwa na hukumu, yaani hukumu wa uchunguzi, baadaye hukumu utatamkwa, na baadaye hukumu utatekelezwa. Na wakati hukumu itakapotekelezwa, hebu tuwe katika upande mwema, maana sote ni lazima tusimame mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili kila mmoja apokee anavyostahili kwa matendo alivyofanya. Wakorintho wa pili 5:10. Usifanye makosa, Yesu anatawala, Mungu anathibiti yote. Matendo 17:31, kwa maana amekwisha weka siku ambayo atahukumu ulimwengu kwa haki kwa njia ya mtu mmoja aliyemteua. Mungu amewathibitishia wote jambo hili kwa kumfufua mtu huyo kutoka wafu. Usifanye makosa, Yesu atamaliza dhambi siku moja. Ufunuo 4:3, huyu aliyeketi juu yake alikuwa kama almasi na jiwe zuri jekundu. Upinde wa mvua ulikuwa unang'aa kama zumaridi na ulizunguka kiti cha enzi pande zote. Jambo kubwa hili ambayo Yohana aliweza kutazama katika kiti cha enzi cha Mungu. Kulikuwa na duara la viti 24, yani viti 24 vilivyoizunguka kiti cha enzi. Na juu ya viti hivyo wazee 24 walikuwa wameketi, wamevaa mavazi meupe na taji za dhahabu vichwani mwao. Kwa hivyo hapo kuna watu 24 wanaozunguka kiti cha enzi cha Mungu. Umeme, sauti na ngurumo vilikuwa vinatoka kwenye hicho kiti cha enzi. Anashindwa hata kueleza utukufu huu. Ni kama mianga inayotoka na sauti ya Mungu ni kama ngurumo. Na kulikuwa na taa saba moto zilikuwa zinawaka mbele ya hicho kiti cha enzi. Taa hizo ni roho saba za Mungu. Niliweza kueleza mambo haya hapo awali kwamba Mungu ni mmoja na kuna roho mmoja, lakini saba inawakilisha vipindi vyote hivyo ambavyo tulikwisha vitazama, kwamba Mungu anathibiti mambo yote katika vizazi vyote, hata hii ambayo tunaishi sasa. Hawa wazee 24 ni kina nani? Katika patakatifu hapa duniani kulikuwa kuna wazee 24. Tumeweza kusoma katika kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati 24:7, inatuambia kwamba wakamchagua Jehoiaribu, wa pili Jedaya, na ikapitia wote 3, 4, 5, 6, 7, na inatuambia kwamba hawa wazee walikuwa kina nani waliochaguliwa, na inatuambia mambo haya kwa umakini hadi kufika 19 na 23 hadi 24 tukawa na wazee hao. Huu ulikuwa ndio utaratibu wao uliokubalika wa kuhudumu walipoingia katika hekalu la Bwana kulingana na masharti yaliyoelekezwa na Haruni baba yao, kama Bwana Mungu wa Israeli alivyokuwa amewaamuru. Hapa chini kulikuwa kuna wazee 24 waliohudumu na huyu kasisi. Kwa hivyo basi, ikiwa ya duniani ilikuwa mfano ya mbinguni, basi kuna wazee 24 mbinguni wanaohudumu na Yesu Kristo katika patakatifu mbinguni. Ni vizuri tujue ni kina nani, lakini hatuambiwi ni kina nani, lakini tunaweza dhania tu. 4:6 Ufunuo, mbele ya kiti hicho cha enzi kulikuwa na kitu kama bahari ya kioo. Anaona mwangaza huu mkubwa ambao unaweza tembea juu, angavu kama jiwe ling'aalo sana. Katika pande zote za hicho kiti cha enzi na kukizunguka kulikuwa na viumbe hai vinne. Wao walikuwa kina nane? Wa kwanza alikuwa kama simba, na wa pili alikuwa kama ng'ombe, na watatu alikuwa na sura kama mtu, na wanne alikuwa kama tai arukaye. Na hawa wanne walikuwa na mabawa sita, na walikuwa wamejaa macho ndani na nje, na usiku na mchana bila kupumzika wimba, mtakatifu mtakatifu, Mungu mwenye uwezo, aliyekuweko, aliyeko na anayekuja. Jambo kubwa hili. Kwa hivyo hao ni kina nani? Katika Isaya 6:2 tuna neno hapa litatusaidia kwamba juu yao kulisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na mbili alifunika miguu yake, na mbili aliweza kuruka kwazo. Kwa hivyo tunazungumzia makerubi. Hawa ni malaika fulani ambao wana uwezo mkubwa na mamlaka, na walionekana wenye nguvu, na Yohana anawaeleza kama wanyama, na anatoa sifa za simba, ng'ombe na binadamu na tai arukaye, na wanamheshimu Mungu sana. Wanakupa jinsi ambavyo Mungu ni mtakatifu. Wanawakilisha nani? Mtazamo wa hapo zamani inawakilisha kwamba simba anawakilisha nguvu, ng'ombe anawakilisha uvumilivu, binadamu anawakilisha hekima, na tai arukaye ni uharaka. Kwa hivyo wanaweza angalia kila kitu, wanaweza jua kila kitu, na wao ndio karibu na Mungu. Ni makerubi wanaofunika. Mtazamo mwingine ni kwamba wanawakilisha sifa za Kristo. Kwa mfano, simba anawakilisha mfalme, Na Yesu Kristo ni mfalme. Ng'ombe ama ndama, yeye ndiye mtumishi, yeye ndiye avutaye jembe ukipenda. Kwa hivyo ni ishara ya Kristo aliye mtumishi. Binadamu anafanana na mwanadamu. Kristo alikuwa mwanadamu kwa ajili yetu, kwa hivyo anawakilisha ubinadamu wake. Na tai arukaye katika Biblia inawakilisha uungu. Yesu anasema kwamba nitawainua na mabawa kama ya tai, inawakilisha uungu. Inashangaza kwamba dunia ya kimizimu inatumia ishara hizi kwa miungu yao. Ikiwa basi shetani alikuwa ni malaika afunikaye na sasa ni malaika aliyeanguka, alikuwa anataka kuwa kama Mungu aliye juu, na hivyo basi anachukua sifa hizi na kujifanyia yeye. Kwa hivyo ikiwa utaona ishara hizi, saa zingine huwa tunaogopa kuhusu ishara hizi, lakini nyingi zimetolewa katika Biblia na shetani amezichukua kwa ajili yake. Lakini katika kiti cha enzi cha Mungu unaona mwana-kondoo wa Mungu aliye mfalme, aliye mtumishi, aliye mwanadamu, alikuwa mwanadamu kwa ajili yetu, na pia yeye ni Mungu. Ni ishara hiyo. Kila mara viumbe vine vilipoimba nyimbo za kumtukuza, kumheshimu na kumshukuru huyu aketie juu ya kiti cha enzi ambaye anaishi milele na milele, wale wazee 24 huanguka mbele ya huyu aliyeketi juu ya kiti cha enzi na kumwabudu yeye aishie milele na milele, na huziweka taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema, wewe ni Bwana na Mungu wetu, unastahili utukufu na heshima na nguvu, maana wewe uliumba vitu vyote, na kwa matakwa yako kila kitu kimepewa uhai na uzima. Biblia iko wazi kuhusu nani aliyeumba. Kila kitu kiliumbwa kwa neno la Yesu Kristo. Biblia inasema hivyo, lakini tutazungumzia hayo baadaye. Kisha katika mkono wa kulia ya huyo aliyeketi juu ya kiti cha enzi nikaona kitabu, nacho kilikuwa kimeandikwa ndani na nje na kufungwa na mihuri saba. Na niliona malaika mwenye nguvu akitangaza kwa sauti kubwa, nani anayestahili kuvunja hiyo mihuri na kukifungua kitabu hicho? Lakini hakukupatikana mtu yeyote mbinguni wala duniani wala chini kuzimu, wala aliyekufa aliyekuwa na uwezo wa kukifungua, licha kwamba walikuwa wazuri kama vile Abrahamu au kama walikuwa wakina Daudi au Adamu. Hakuna yeye aliyekuwa na uwezo wa kukifungua, aliyeweza kukifungua hicho kitabu au kikutazama ndani. Je, hawa ni kina nani aliowaona mbinguni? Wale makerubi tunajua kwamba ni malaika, lakini hawa wazee wa 24, Biblia inatuambia kwamba wakati ambapo Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu, makaburi yalifunguliwa na wale watu wa kwanza malimbuko wakaweza kufufuka kutoka kwa wafu, na Biblia inasema kwamba alipoingia mbinguni alichukua mateka pamoja naye. Kwa hivyo kuna watu walikuwa wameokolewa katika vizazi vyote, walifufuliwa katika wakati huo na wakaenda pamoja naye mbinguni. Biblia inatuambia pia kwamba kuna watu ambao wako mbinguni. Kwa mfano Enoka aliweza kuchukuliwa juu bila kuona kifo na alichukuliwa mbinguni. Elijah anaowakilisha watu ambao watachukuliwa juu baada ya gharika, aliweza kuchukuliwa kwa gari za Mungu hadi mbinguni. Kwa hivyo Elijah yuko pale. Na kuna fungu la kupendeza katika kitabu cha Yuda ambapo Mikaeli anabishana na shetani kuhusu mwili wa Musa. Kwa hivyo Musa aliweza kufufuliwa kwa namna ya kipekee na akaweza kuchukuliwa mbinguni. Ndiposa Elijah na Musa waliweza kuja katika mlima wa kubadilika na kumsaidia Kristo wakati wa huzuni yake kabla ya kwenda katika mambo yaliyompata katika masaa yake ya mwisho. Kwa hivyo kuna watu fulani ambao wako mbinguni, na Bila shaka kuna 24 wanaohudumu katika patakatifu mbinguni kama wazee 24. Ni kina nani? Hatujui. Tunaweza dhani kusema kwamba Musa ni mmoja wao ama Eliya ni mmoja wao au Enoka, lakini majina mengine hatujui. Tutajua siku moja, tutagundua mambo haya. Lakini kisa cha kufurahisha ni kwamba ya dunia ilikuwa mfano ya ile ya mbinguni, na hakuna mwanadamu aliyekuwa na uwezo wa kufungua mihuri hii. Licha kwamba alikuwa ni mwema mbele za macho ya Mungu na kuchukuliwa mbinguni, hakukuleta tofauti, kwa sababu hakuna mtu yeyote mbinguni, duniani, wala aliyekufa aliyekuwa na uwezo wa kufungua mihuri hiyo. Lakini kuna jawabu. Ufunuo 5:4. Basi mimi nikalia sana kwa sababu hakupatikana mtu aliyestahili kukifungua au kukitazama ndani. Nyaraka hii ilikuwa imefungwa kwa mihuri saba, na siku hizo za zamani walikuwa wakizifunga agano. Agano ya mwisho ilikuwa inafungwa kwa mihuri saba, na bila shaka ikiwa haitafunguliwa basi hamna urithi. Kwa hivyo kitabu hichi kama hakitafunguliwa hakuna urithi, na hivyo basi tutapotea milele. Ndio maana aliweza kulia. Lakini ikiwa itafunguliwa na wosia huo kusomwa na iweze kutekelezwa, basi tunaweza kuokolewa. Na kuna mmoja tu aliyeacha wosia na anaishi ili aweze kuupokea. Ndiposa ikiwa utakufa na umeacha wosia, lazima basi umtegemee mtu mwingine kuifungua ili na kuitekeleza. Lakini ikiwa yeye anayefaa kurithi amekufa, basi unatoa tatizo, kwa sababu aliyekufa hawezi kuirithi tena. Lakini bila shaka ikiwa yeye ni Mungu na ameweza kufufuka kwa nguvu zake. Kwa hivyo tunapata mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba wa kabila la Juda, mjukuu maarufu wa Daudi, ameshinda. Yeye anaweza kuivunja mihuri yake saba na kukifungua kitabu hicho. Kwa hivyo mambo hayajapotea kabisa. Mungu binadamu yupo pale. Kisha nikaona pale katikati ya kiti cha enzi inamfanya kuwa nani? Ikiwa yupo katikati ya kiti cha enzi, ni kusema kwamba ameketi katika kiti cha Mungu, akizungukwa kila upande na vile viumbe hai vine na wale wazee. Huyo mwana kondoo alionekana kana kwamba amechinjwa, naye alikuwa na pembe saba, yaani mamlaka, ufalme katika vizazi vyote. Yeye ni mfalme. Ikiwa utatazama katika kitabu cha Danieli, pembe inasimamia ufalme au mfalme. Na macho saba, anatazama katika vizazi vyote, ambaye ni roho saba za Mungu zinazotumwa katika ulimwengu wote, sio sehemu tu. Saba, mwana kondoo akaenda akakitua hicho kitabu kutoka katika mkono wa kulia wa yule aliyeketi juu ya kiti cha enzi. Mara tu alipokwisha toa hicho kitabu, vile viumbe hai vine pamoja na wale wazee 24 waliangua kifudifudi mbele ya mwana kondoo. Kila mmoja alikuwa na kinubi na bakuli za dhahabu zilizojaa ubani, ambayo ni sala za watu wa Mungu. Maombi ya watakatifu yanakubalika kwa sababu ya sifa ya Kristo mbele ya Mungu. Kitu kizuri tulicho nacho hapa. Na nyimbo za mbinguni zikaijaza kiti cha enzi wakimwabudu mwana-kondoo. Basi wakaimba wimbo huu mpya: wewe unastahili kukitua hicho kitabu na kuivunja mihuri yake, kwa sababu wewe umechinjwa, jibu hili, na kwa damu yako umemnunulia Mungu watu. Kwa hivyo wazee hao 24 wanaosema mambo haya, je, walikuwa binadamu au malaika? Lazima walikuwa binadamu. Kwa nini? Kwa sababu wameokolewa. Kwa hivyo tunajua kwamba kuna binadamu mbinguni sasa hivi ambao wamekwisha okolewa, na wale ambao wako mbinguni walienda kama malimbuko, na hawa watatu ambao tunajua ambao Biblia inawataja ambao walinyakuliwa juu na hao waliweza kufufuliwa kwa njia rasmi.
Kwa sababu wewe umechinjwa na kwa damu yako umemnunulia Mungu watu kutoka katika kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Hiyo ni kusema kwamba kila mmoja anajumuishwa. Kuna watu ambao wanaamini siku hizi kwamba wokovu ni kwa kuzaliwa. Je, umegundua watu kama hao? Watu ambao wanaamini kwamba kuna wokovu kwa kuzaliwa, wanasema kwamba nipo katika lugha nzuri ama katika kabila nzuri, kwa hivyo nimeokolewa. Wayahudi walikuwa na mafundisho hayo, na kuna vikundi vingi katika ulimwengu wa sasa ambao wanaamini kwamba wanaokolewa kwa sababu ya kuwa katika sehemu fulani. Kuna mafundisho mengi pale nje: wokovu kwa jina, wokovu kwa kofia, lakini sitaingia katika jambo hili. Watu wanaamini kwamba ukivaa vazi jeupe basi umeokolewa, na uvaa hivyo katika ulimwengu, na wanafundisha dunia mambo haya. Hauokolewi kwa kuzaliwa kwako, au hauokolewi kwa mavazi yao, au kwa kufanya hili ama lile. Unaokolewa kwa sababu ya uhusiano wako na Yesu Kristo. Hivyo ndivyo unavyookolewa. Kwa hivyo yeye ndiye anatuokoa kwa damu yake kutoka katika kila lugha, jamaa na mataifa, ili tusije tukajisifu. Wewe umewafanya wawe ufalme wa makuhani, wamtumikie Mungu wetu, nao watatawala duniani. Jambo kubwa hili, yaani tutatawala katika dunia. Kisha nikatazama, nikasikia sauti ya malaika wengi sana, idadi isiyohesabika, maelfu na maelfu, walikuwa wamekaa kuzunguka kiti cha enzi. Kwa hivyo hapa tunazungumzia mabilioni, wakisema kwa sauti kuu, mwana-kondoo aliyechinjwa anastahili kupokea uwezo, utajiri, heshima, nguvu, utukufu na sifa. Kwa hivyo kuna mtazamo huu mkubwa wa mbinguni ikionyesha kwamba mshindi wa mwisho atakuwa Kristo Yesu. Kwa hivyo hakuna haja ya kuogopa. Inapendeza kwamba Mungu anatupa mtazamo huu, baadaye anahamisha msisitizo kutuambia nini kitafanyika ulimwenguni. Na haya mambo ni tofauti moja kwa nyingine na inatisha. Na mtu anaweza amini kwamba Ukristo itapoteza katika jambo hili. Je, unajua kwamba ushindi wa dhana tu wa shetani ilikuwa ni kushindwa kwake mkuu? Wakati alimfanya Kristo asulubishwe msalabani na akaweza kushangilia kwa nguvu zake, hapo ndipo aliweza kumalizwa kabisa. Ndivyo itakavyokuwa na kanisa ya Kristo. Kuonekana kwamba anashindwa itabadilishwa kwa sifa za Kristo kuwa ushindi mkubwa ambao ulimwengu haujawahi kuona. Usifanye makosa. Yesu Kristo anatawala. Na tutakapopita katika hotuba zinazokuja, kumbuka mambo haya, kwa sababu tutazungumzia mambo makubwa. Lazima tufurahie kwa sababu tunajua matokeo sasa. Nikasikia viumbe vyote mbinguni, duniani, chini, kuzimuni na baharini, viumbe vyote ulimwenguni vikisema, kwake yeye aketie katika kiti cha enzi na kwa mwana-kondoo iwe sifa na heshima na utukufu na enzi milele na milele. Itakuwa ni utawala wa milele. Na wale viumbe vine wakasema amina, na wale wazee wakaanguka kifudifudi wakaabudu yeye aishie milele na milele. Kwa hivyo baada ya kuhama kutoka katika kiti cha enzi, tunaenda katika kisa cha mafarasi wa Ufunuo, kufungua mihuri. Kisha nikamwona mwana-kondoo avunja muhuri mmoja wao, Ufunuo 6:1, na anamuona farasi na mpanda farasi anayetoka akishinda. Kwa hivyo hapa tutaenda kupitia vipindi 7. Na vipindi hivi Zinajirudia jinsi ambavyo tuliona hapo awali tulipozungumzia makanisa saba, kwa sababu makanisa saba yanatuambia kuhusu sifa ya kanisa ya Mungu ikiwa na mapungufu yake. Mungu hafichi jambo na anatuambia nini kitafanyika katika kanisa. Mafarasi haya yanawakilisha kitu kingine, yanaenda kurudia ujumbe ule lakini yanaenda kutia msisitizo katika ujumbe. Haitazungumzia msimamo wa kanisa ambayo itaweza kuchukua ujumbe, lakini ujumbe ambao unaenda ulimwenguni. Na shetani bila shaka anapinga ujumbe huu kama jinsi alivyompinga mwana wa Mungu, anauchukia sana. Kwa hivyo farasi huyo anapoondoka mweupe, nyeupe inawakilisha nini? Inawakilisha haki. Biblia inatuambia mambo haya, inawakilisha haki, na hakuna aliye na haki isipokuwa Kristo, na ana upinde mkononi mwake. Kwa hivyo kuna ishara ambayo tunaweza kuziona, na kuna mpanda farasi mwingine aliye na farasi mwekundu, na kuna nyeusi, na kuna yule wa kifo aliye na mpanda farasi mfu. Na walikuwa nani? 6:1-2 Ufunuo. Kisha nikamwona mwana kondoo anavunja muhuri mmojawapo wa ile mihuri saba, na kumbe palikuwa kuna farasi moja mweupe, na mpanda farasi wake alikuwa na upinde, akapewa na taji. Basi akatoka kama mshinde aendelee kushinda. Kwa hivyo kuna vita hapa, kuna vita hapa. Anaenda kushinda katika vita. Zaburi 64:7 inasema, basi Mungu atawapiga wao kwa mshale. Nani atawapiga? Mungu. Nao utawapata ghafla na kuanguka. Nani huyu aliye na upinde? Ni Mungu. Ee Bwana, ulikasirikia mito. Je, ghadhabu yako ilikuwa dhidi ya vijito? Je, ulighadhabikia bahari ulipoendesha farasi wako na magari yako ya ushindi? Uliifunua upinde wako na kuita mishale yako mingi, uliigawa dunia kwa mito.
Thou didst cleave the earth with rivers.
Habakuki 3:8-9. Kwa hivyo hapa tunayo fununu. Je, Mungu anazungumzia kuikamata dunia kwa namna ya kidunia? Hapana, ni kuhusu ujumbe, ni neno la Mungu na mshale ule ndio unaochoma na kuleta injili katika moyo. Na ujumbe wa kwanza ulioondoka wakati Yesu alipoanza kanisa lake ilikuwa ni wokovu kupitia Kristo Yesu, na ilienda kwa nguvu na usafi, kwa sababu Mungu alikuwa amejitakasia watu ambao walikuwa tayari kusimama kwa ajili ya haki na kweli, kanisa ya hapo awali. Kwa hivyo injili ikaweza kuondoka bila uchafu wowote. Kila mtu alijua kwamba Kristo ni Bwana na yeye peke yake ndiye awezaye kuokoa, na kupitia damu yake tunaokolewa. Na ni kisa ambacho kiliweza kuondoka kwenda katika ulimwengu kuleta injili hili. Ni imani inayoteka. Nyeupe inawakilisha imani safi. Mwanamke aliyevaa nguo nyeupe inawakilisha ukweli katika usafi wake. Bibi harusi aliyeokolewa na kuoshwa kwa damu ya mwana-kondoo. Mnapaswa lakini kuendelea kuwa imara na thabiti katika imani hiyo, na msikubali kusukumwa mbali na tumaini lile mlilopata wakati mlipoisikia habari njema ambayo imekwisha hubiriwa kila kiumbe duniani. Wakolosai 1:23. Ni jambo muhimu ikiwa utakubali ujumbe huu na kushikilia mwamba ili usiweze kuondolewa, na hivyo basi utakuwa umeimarika katika kweli. Na ili uweze kuimarika katika kweli, ili usiweze kuondolewa, lazima ulijue neno la Mungu na lazima uile, lazima uitie ndani na uweze kutenda inavyopaswa. Na tutaweza kuona kwamba ili usimame katika kweli, ili usiweze kuondolewa, ni kitu muhimu ambayo tutaweza kuzungumzia hapo baadaye. Kwa hivyo muhuri wa pili unafunguliwa Na hapa tunapata farasi mwekundu. Nyekundu inawakilisha sadaka, inawakilisha damu. Kwa hivyo tunapoona makanisa saba, ya kwanza ilikuwa Efeso, unakumbuka? Na unakumbuka kwamba ilikuwa ni kanisa iliyokuwa na ujumbe mzuri na ilikuwa na mafundisho safi, ilikuwa na utambuzi, ingejua nani walikuwa Wayahudi ambao walikuwa wadanganyifu na walijaribu kuingia ndani ya kanisa, lakini utambuzi uliweza kuwafukuza. Baadaye ikafuata kanisa nyingine iliyoitwa Smyrna. Unakumbuka hilo? Nini ilifanyika pale? Kulikuwa ni wakati wa mateso makubwa na damu ikaweza kumwagika. Kwa hivyo hapa damu inamwagika, na sababu damu hii inamwagika ni kwa sababu Shetani anajaribu kuipinga Injili na anajaribu kufanya kila kitu ili aweze kuitia unyajisi, na wale ambao wanashikilia kweli walichagua kufa, na wale ambao waliweza kulegeza misimamo wakaanza kuingia katika njia ya upotevu, na njia hiyo ikaweza kufunguliwa na farasi huyu mwekundu akaondoka. Nami nikatazama, na kumbe palikuwa na farasi mwingine mwekundu. Mpanda farasi wake alikabidhiwa jukumu la kuondoa amani duniani, watu wauane, akapewa upanga mkubwa. Upanga unawakilisha nini? Upanga unawakilisha neno la Mungu. Hilo ndilo jambo, neno la Mungu. Ikaondoka, inasema jambo kingine na inaleta vita. Vita ina uchungu, inaleta kifo, na watu wengine huchoka kwa sababu ya mchakato huo. Kwa hivyo imani iliyotiwa damu ndiyo inayofuata. Ni wakati wa mateso makali ya Kirumi chini ya Nero, na mambo haya ambayo tuliweza kujifunza tulipojifunza kuhusu makanisa. Kwa hivyo ni wakati ule ule hadi wakati wa Konstantino, wakati ambapo mateso ilikuwa ndio njia ya kuondoa Injili ya Kristo. Kisha mwana kondoo akavunja muhuri wa tatu, nikamsikia yule kiumbe hai wa tatu akisema, njoo. Nikatazama, na kumbe palikuwa na farasi mmoja hapo mweusi. Mpanda farasi wake alikuwa na vipimo viwili vya kupimia uzito mkononi mwake. Nikasikia kitu kama sauti tokayo kwa wale viumbe hai vikisema, kibaba kimoja cha unga wa ngano na kiasi cha fedha dinari moja, na vibaba vitatu vya shayiri kwa dinari moja, lakini usiharibu mafuta wala divai. Mambo ya kukutisha hapa. Hapa kuna mizani na rangi yake ni nyeusi. Nyeusi ni kinyume ya nyeupe. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kinafanyika hapa ili kuharibu uweupe wa Injili, inakuwa nyeusi. Na kuna kitu ambacho kinakosekana ambayo ni ngano na shayiri. Na kuna kitu kingine ambacho kipo katika tatizo ambayo ni divai na mafuta. Ishara hizi zote zinasimamia Injili. Ngano inamwakilisha Kristo Yesu. Yesu Kristo alizaliwa katika Bethlehemu. Bethlehemu, kikapu cha mkate. Yesu anasema mimi ni mkate wa uzima. Yesu ndiye mkate unaoishi ambao unashuka kutoka mbinguni. Kwa hivyo mkate ipo kwenye tatizo. Na shayiri iliyokuwa ndio mavuno ya kwanza yaliyofanyika katika Israeli, malimbuko yale yalitokana na miganda ya shayiri na iliwakilisha pia kufufuka kwa Yesu Kristo na Yesu Kristo aliyefufuka. Kwa hivyo shayiri na ngano zitakosekana. Injili ya wokovu katika Kristo inagandamizwa, na Mungu anafanya kazi na anasema kwamba usidhuru mafuta na divai. Je, mafuta yanawakilisha nini? Inawakilisha Roho Mtakatifu. Iliweza kumwagwa katika vinara ili dunia iweze kuwa na mwangaza wa kweli, na divai ni mafundisho. Yesu alisema Huwezi kutia divai mpya katika mitungi ya zamani. Hauwezi mwaga ujumbe mkuu wa wokovu wa Kristo katika mitungi ambaye haiwezi kuibeba. Kwa hivyo divai inawakilisha Injili. Yesu Kristo alisema, mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi yake. Yeye ndiye anatupa uzima kupitia Injili yake. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo yanakandamizwa, yanalegezwa. Kwa hivyo huyu farasi mweusi anawakilisha wakati ambapo neno la Mungu inaadimika. Na hapo ndipo kulegeza msimamo kunaingia ndani. Ni wakati ambapo Konstantino alioanisha Ukristo na upagani. Ni imani iliyolegezwa ikiwa twafuata vipindi hivyo. Angalieni nafsi zenu na lile kundi lote, kuilisha kanisa la Mungu, kwa sababu najua kwamba baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia miongoni mwenu. Kwa hivyo katika kanisa ya hapo awali kulianza kuingia unajisi huu hapo mwanzo. Hapo mwanzo kabisa kuna bwana aliyeitwa Simon Magus. Unamkumbuka katika Biblia? Alifikiria kwamba anaweza kununua nguvu za Mungu kwa pesa zake. Na Petro alimkemea na akaweza kukasirika kwa ajili ya jambo hili. Alikasirika sana. Huyu Simon Magus alitoka Samaria na alikuwa na hekima za Kibabiloni. Na ikiwa tutaingia katika historia, tutaangalia hapo baadaye, alikuwa yeye ndio baba ya Wanosti. Na Unosti ni jambo kubwa ambapo Kristo anapunguzwa ili tuweze kuwa wakubwa kuliko jinsi tulivyo. Kwa hivyo unosti ilikuwa ni tatizo katika kanisa ya hapo awali, na unosti inaongoza mambo mengi siku hizi, na tutaona hapo katika hotuba zijazo.
Christ was the divine.
Msalaba wa Kristo uligawanyisha historia, ikaangusha chini kweli hata chini na kutenda ilivyopenda na kufanikiwa. Danieli 8:12. Kutakuja na nguvu ambaye itaiharibu Injili. Wokovu kupitia Kristo Yesu peke yake ikaweza kubadilishwa na mapokeo ya kanisa, na ndiyo vilivyofanyika, na kanisa ikajiweka kama mpatanishi kati ya binadamu na Mungu. Licha ya kwenda moja kwa moja kwa Kristo, ungeenda kupitia kanisa. Jambo la huzuni, Mungu alitupa sheria na binadamu alikuwa na kiburi ya kuibadilisha sheria ya Mungu ili kuweza kutimiza malengo yake. Kwa hivyo katika makanisa yetu kawa na Mtakatifu Petro aliyekuwa Jupiter, na ilitoka moja kwa moja katika hekalu za Jupiter. Katika makanisa Maria akawa ni mpatanishi mwingine, yani mpatanishi mbadala. Na kanisa inafundisha kwamba hakuna mtu anaweza kuokolewa isipokuwa kwa sifa ya Maria. Kwa hivyo mambo haya yakaweza kuingia na kukawa na upagani na Ukristo ulioingiliana. Biblia inatuambia kwamba hakuna jina lingine katika mbingu ambayo tunaweza kuokolewa isipokuwa jina la Kristo Yesu. Hakuna jina lingine. Kwa hivyo hawa wapatanishi wengine wakaanza kuingia ndani, na pale wapagani walikuwa na miungu mwengi na kanisa ikawa na watakatifu wengi tu. Na hivyo basi, ikiwa ungekuwa na tatizo katika maisha yako, ukawa umepungukiwa na neema, yani wokovu kwa matendo, ili kufika mbinguni, basi ungeweza kuazima kutoka katika sifa nyingi za wale waliokwisha kufa. Ni fundisho la kanisa la zama ya kati na ni fundisho ya siku ya leo. Na hivyo basi ungeazima ukipenda uchukue kijiko ukachota sifa ya watakatifu waliokwisha kufa ili kujaza sifa zako.
Je, inaendana sawasawa na Biblia? Au je, kila mtu anasimama mbele za Mungu kwa hukumu na kutoa hesabu ya kila kitu alichofanya katika mwili? Bila shaka hilo ni kweli. Kwa hivyo hao watakatifu wakaweza kutengenezwa, na baadaye hao watakatifu wakawa maalum, na huu maalum inafanana na jinsi zilizokuwa katika upagani. Kwa mfano, mungu fulani alikuwa anafanya kazi ya kukusaidia unapotembea, na mwingine angekusaidia kwa mambo yako ya kiuchumi. Na hivyo basi ulikuwa na miungu wengi. Na hivyo basi siku hizi ikiwa unataka kusafiri, hivyo basi lazima umuombe Mtakatifu Christopher ambaye atakusaidia kusafiri. Kwa hivyo ni kanisa lililolegeza msimamo, na Kristo Yesu hamna kulegeza msimamo. Aidha yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, au yeye sio. Na hiyo ndio uchaguzi ambaye lazima tuweze kufanya. Tunapoingia katika sehemu nyingine ya kisa cha wapanda farasi wa Ufunuo, tunafikia huyu farasi aliye wa kijivu anayewakilisha kifo. Kwa hivyo basi kuna kuhamishwa kwa wakati kutoka kwa wakati ambapo Injili ilikuwa nyeusi kwa sababu ya kulegeza msimamo hadi kiwango cha kufa. Injili ikaweza kufa. Biblia inasema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji. Usivisujudie au kuviabudi, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako. Kutoka 4:5. Ni fungu kubwa, kwa hivyo wakaiondoa na kuitupa mbali. Hivyo basi unapoona katika katekisimu ya siku hizi utapata kwamba amri hiyo imeweza kuondolewa ili kuruhusu mambo yafanyike jinsi yalivyo. Konstantine ndio wa kwanza aliyefanya sheria ambayo ingefunga dhamira za wanadamu. Kwa hivyo badala ya kumsikiliza na kuikubali neno la Mungu na kufanya uamuzi sawasawa na neno la Mungu, binadamu akaweza kutoa sheria kuhusu jambo hili. Na Konstantino ndio wa kwanza kutoa amri ya siku ya kuabudu. Na siku hiyo ya wapagani ikachukua sehemu ya Sabato ya Biblia. Jambo kubwa hili. Kanisa la hapo awali liliweza kuitunza Sabato. Kulikuwa na maeneo mawili tu ambayo Sabato haikutunzwa katika kanisa ya hapo awali. Ya kwanza ilikuwa Alexandria, ambapo kulikuwako na shule huria ambayo zikawa baadaye kiti cha Unosti, na sehemu nyingine ilikuwa Rumi. Na maeneo haya mawili yalikuwa ngome ya ibada ya jua. Ni jambo la kushangaza kwamba Alexandria ilipoharibiwa, nguvu zikaweza kuhamishwa kwenda Rumi na hatimaye ikaweza kuenea katika dunia yote. Kwa hivyo, kwa wakati huu wa kulegeza msimamo, siku ya jua ikaweza kuchukua nafasi ya Sabato. Eusebius anatuambia kwamba aliyekuwa askofu kwa wakati wa Konstantino, kwamba ili kupendekeza dini hii mpya kwa wapagani, Konstantino alihamishia mapambo yake ya nje waliokuwa wameyazoea. Kitabu Development of Christian Doctrine ukurasa wa 372. Haya ndio mambo alianza kuyafanya, wakaanza kulegeza msimamo. Arthur P. Stanley anasema sarafu ya Konstantino ilikuwa na herufi za jina ya Kristo kwa upande mmoja na sura ya Mungu jua. Ni kana kwamba asingeweza kuacha ulezi wa mwangaza huu mkuu. Jina ya kushangaza, mwangaza mkuu. Siku hizi kuna watu ambao wanajifanya mwangaza, walio na mwangaza. Kuna kikundi ambacho kinajiita Illuminati, wenye mwangaza. Tutaweza kujifunza mambo haya baadaye. Kwa hivyo Hapa kuna kulegeza msimamo kulikoanza kuingia. Uhifadhi wa jina la kipagani la zamani Dies Solis ama Jumapili ni kwa kiasi kikubwa muungano kati ya upagani na Ukristo, ambayo siku ya kwanza ya juma ilipendekezwa kwa wafuasi wake wapagani na Wakristo kama siku kuu ya jua. History of the Eastern Church, ukurasa wa 184. Hii ni kweli ya kihistoria, ilifanyika hivyo. Kwa kuwa siku sita Bwana aliumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo ndani yake. Je, wanaishambulia sentensi hii katika ulimwengu wa siku ya leo? Hawezi kuamini. Hakuna neno la Mungu ambayo siku hizi haishambuliwi. Lakini akapumzika siku ya saba. Kwa hiyo Mungu akaibariki siku ya Sabato na kuifanya takatifu, Kutoka 20:11. Kwa hivyo hapa kulikuwa kuna kulegeza msimamo ambayo kulikuwa kunaingia na ingebadilisha Ukristo. Na je, wale Wakristo ambao walitaka kufanya sawasawa na Biblia, nini kilifanyika kwao? Waliweza kuondolewa kutoka katika uso wa nchi. Waliangamizwa kwa upanga. Ni kisa cha giza kubwa ambayo tunaweza kufikiria katika ulimwengu wa sasa. Je, kanisa ya hapo awali litawala wapi? Je, Ukristo ulianza wapi? Ilianza Rumi? Hapana. Ilianza Yerusalemu. Hapo ndipo ilipoanza. Hapo ndipo kiti cha Ukristo kilipokuwa, na ikaweza kusambaa katika Mashariki ya Kati. Je, Paulo alihubiri wapi? Alikwenda Rumi kufa, lakini je, alisimamisha kanisa wapi? Katika Asia ndogo. Hapa ndipo alipohubiri, na hapo ndipo kanisa ilikuwa, na kanisa ikakuwa katika eneo hilo lote ambayo ni Iraq, Iran, Pakistan hadi pale India. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema, hadi Misri, hadi Afrika ya Kaskazini. Hapo ndipo Ukristo ulipoanzia. Na siku hizi Ukristo umeweza kuondolewa kabisa kutoka katika kiti chake na ikaweza kuwekwa dini nyingine tofauti ambaye inakataa Kristo na uungu wake. Jambo la kushangaza, tutaweza kujifunza baadaye. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato na kuifanya takatifu kwa sababu alipumzika kutoka katika kazi zake zote ambayo Mungu aliumba. Encyclopedia wa Katoliki inasema kanisa ilipobadilisha siku ya kupumzika kutoka Sabato ya Kiyahudi, yaani siku ya saba ya juma hadi siku ya kwanza ya juma, wakaifanya amri ya tatu iliyo lazimu Jumapili kuwa siku takatifu ya Bwana. Encyclopedia wa Katoliki ya 4 ukurasa wa 153. Kwa nini amri ya tatu? Kwa nini siwe amri ya 4 sawasawa na Biblia? Kwa sababu alikuwa ameondoa amri ya pili ambayo ilisema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hii ni kuichezea neno la Mungu. Ni kuandika Biblia tena wazi kabisa. Kwa hivyo hawashambulii tu ukuu wa Mungu aliyesema kumbuka siku ya saba kwa sababu mimi ni muumba wako, kwamba nilikuumba. Wakaiondoa na kusema hapana, kwamba mimi ndio nitakayeamua siku ambacho utafanya nini, na mimi ndio mamlaka mapya katika maisha yako. Kwa hivyo sio jambo la siku, ni mamlaka hapa. Nani aliye na mamlaka? Yeye atengenezaye sheria ndiye aliye na mamlaka. Yeye anayebadilisha sheria ndiye anayesema ana nguvu nyingi kuliko ule wa kwanza. Kwa hivyo hapa kuna nguvu ambayo inasema kwamba nina nguvu zaidi ya Mungu, kwa hivyo nitaibadilisha. Ni swala la mamlaka. Usimchezee Mungu. Makuhani wake wameihalifu sheria yangu na kunajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawatofautishi kati ya vitu vitakatifu na vitu vya kawaida. Wanafundisha kuwa hakuna tofauti kati ya vitu vilivyo najisi na visivyo najisa. Nao wanafumba macho yao katika kutunza sabato zangu, na hivyo Katikati yao nimetiwa unajisi. Kwa hivyo wanaitia unajisi Sabato na hawatofautishi vitu vichafu na visio vichafu. Hebu fikiria. Je, hatufundishwi siku hizi kwamba hamna tofauti tena? Kwamba unaposoma NIV inasema kwamba hivyo Yesu alitangaza kwamba mambo yote ni sasa safi. Kwa hivyo NIV inasema kwamba inasema hayo, lakini King James haisemi hivyo. Inashangaza. Lazima tuangalie mambo haya. Ni kubwa sana jambo hili. Kwa hivyo farasi huyu mweusi aliyewakilisha wakati wa kulegeza msimamo, na kwa mwaka wa 538 amri ikaweza kutolewa kwamba nguvu fulani, yani askofu wa Rumi, alikuwa na uwezo wa kuwa mrekebishaji wa wazushi. Kwa hivyo yeye ndiye aliyekuwa mamlaka ya kuweza kuamrisha dhamiri ya wanadamu. Jambo la kushangaza. Sio Mungu tena, binadamu alichukua sehemu hiyo. Na wakati ambapo binadamu anapochukua ukuu wa Mungu, kwa hivyo injili imekufa. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba hakuna jina lingine ambayo mnaweza kuokolewa kwayo, na Biblia inasema kwamba hakuna mpatanishi mwingine isipokuwa yule mtu Yesu Kristo. Na Biblia yangu inaniambia kwamba ikiwa yeyote atatenda dhambi, tunaye mtetezi, na mtetezi huyo ni Yesu Kristo. Lakini tunaye mtetezi mwingine, lazima tuende kwa mtu mwingine ili tuweze kupata msamaha. Na tuna mtu mwingine anayetuambia nini kibaya na nini kizuri kinyume na neno la Mungu. Hili ni tatizo. Kisha mwana kondoo akavunja muhuri wa nne, nami nikatazama, na kumbe alikuwa farasi mmoja hapo, rangi ya kijivu, na jina la mpanda farasi wake lilikuwa Kifo, na Kuzimu alimfuata nyuma. Ni kisa cha huzuni ambayo injili ya wokovu ilifikishwa hadi kiwango cha kifo. Na alipewa mamlaka juu ya robo moja ya dunia. Kwa hivyo nguvu hizi ambayo inachukua injili iliongoza robo ya dunia. Jambo la kushangaza. Je, ni dini gani ya Ukristo unaotawala robo ya dunia? Kuua kwa upanga, neno mpya, na yani upanga ulio halali, na njaa. Njaa ya nini? Kuna njaa katika nchi ya nini? Ya neno la Mungu. Je, kanisa la zama za kati, je, iliondoa neno la Mungu? Je, ilichoma Biblia? Je, haikuwa dhambi hadi kuuawa ikiwa utasoma Biblia? Ndiyo, historia inathibitisha. Simshambulii mtu yeyote, nazungumzia mfumo fulani. Na nguvu gani zilizo katika mfumo huu? Kuna watu wazuri ambao wana kiu cha kweli katika dini zote za ulimwengu huu, na naamini wengi wao Mungu anawatambua kama watu wake kwa sababu wanaishi sawasawa na nuru walio nayo. Kwa hivyo tusiwe na hukumu hapa, tunazungumzia mfumo, na ni mfumo wa huzuni sana. Baba yangu alitaka kuwa kasisi wa Kikatoliki, alikuwa ni Mkatoliki mzuri. Nililelewa, nilikuzwa kama Mkatoliki na nikawa mtu asiyeamini kwa uwepo wa Mungu. Baadaye nikawa Mkatoliki tena, na nilipogundua Biblia na nikaangalia mambo mengi yaliyokuwa yanaenda kinyume na Biblia, na nilifanya uamuzi, na naamini kwamba kila mmoja atafikia wakati wa kufanya uamuzi kati ya kujazwa na maji ya mwanadamu badala ile ya Mungu, na kifo na wanyama wa duniani. Je, aliua kwa nini? Aliua kwa upanga, upanga halali, na akaua kwa njaa ya neno la Mungu, na akaua kwa wanyama. Mnyama katika Danieli ni ufalme.
Wanyama wanne uliowaona ni wafalme watakaozuka katika nchi. Danieli sura ya 7. Kwa hivyo aliua kwa nguvu za kisiasa. Je, kanisa ya zama za kati ilifanya hivi? Ndivyo. Fikiria kuhusu Waldenses. Waldenses waliangamizwa kutoka katika uso wa nchi. Wa Albigenses huko Ufaransa. Muungano wa kwanza kati ya nguvu ya Ulaya na Rumi ilikuwa ni Wafaransa. Clovis akawa ndiye mwendekezaji mkubwa mfalme kwa ajili ya jambo hili, na upinzani wowote uliangamizwa na Injili ikafa. Mtu akachukua sehemu ya Mungu. Wakristo wapya walikuwa kama wapagani wa zamani kitabia na kimawazo. Kuingia kwao kanisani kwa wingi hakutoa upagani. Kinyume, makundi ya wapagani waliobatizwa ilimaanisha kwamba upagani ulipunguza nguvu za Ukristo.
Christianity to the point of impotence.
Centuries of Christianity, A Constant History, ukurasa wa 158. Historia inathibitisha ukweli huu na siwezi kuibadilisha. Si kuvumbua mambo haya na kuambia kitu ambacho kitabu cha Ufunuo kinasema kuhusu mambo haya. Imani ikafa. Ikachukua sehemu ya ukweli na kumtumainia mwana wa Mungu. Unajua kwamba nilipokuwa Mkatoliki ningeingia kanisani na kuketi, na nilijua kwamba kulingana na mafundisho kwamba ule mkate ulikuwa katika hema na alikuwa Mungu, ningemwabudu, ningeketi pale na ningeweza kusema, kwa nini usinijibu? Kwa nini nisilete matatizo yangu na nizungumze nawe kama rafiki? Kila kitu ni matambiko. Je, unataka kuzungumza na Mungu? Rudia Maria, Maria mara 10, Maria mara 10 na Baba Yetu, na kuomba kupitia rosari, na baadaye unamaliza kwa kutaja imani. Na ikiwa hujafanya hivyo, rudia tena na tena na tena, na unapozidi kufanya hivyo basi ni vyema. Je, hiyo ni kuzungumza na mtu? Hivyo ndivyo nazungumza na mtu nayempenda? Unajua kwamba binadamu anayo kiu na njaa ya kuzungumza na Mungu. Mwanadamu anayo njaa ya kugusa na kuhisi nguvu na mkono wa Mungu. Na mwanadamu ananyang'anywa uzuri wa kuzungumza na Mungu wake. Maombi sio kumleta Mungu chini kwetu, bali maombi ni kutuinua karibu na Mungu. Jambo kubwa hilo la kuinuliwa. Tunaachwa hapa chini na matatizo ya dunia hii bila jawabu, ambayo na Mungu yupo karibu nasi kimaombi. Ikiwa tutasema tu kwamba Mungu, ninalo tatizo, je, naweza kuja kwako? Najua kwamba Mungu atasikiliza na ataweza kusikiza kila neno linalotusumbua. Tutachukua matatizo yetu makubwa na matatizo yetu madogo moja kwa moja kwa Mungu, na hatumhitaji mtu mwingine. Ni ukweli mzuri. Na tunapogundua jambo hili, licha ya kwamba kuna ukuu na uzuri ya kila kitu, bila upendo hamna chochote. Je, Suleimani anasema nini? Ni bora niishi katika paa la nyumba langu, ni bora nikae katika nyumba ya uchafu kuliko nyumba iliyojazwa na chakula kizuri bila upendo. Hakuna sababu, hakuna maana. Ni bora niwe maskini na upendo kuliko kuwa na utajiri na huzuni.
There's nothing wrong.
Hamna shida na kuwa tajiri. Mungu anaweza kukubariki na utajiri. Ni kupenda utajiri ndiyo tatizo. Ikiwa utatoa kupenda, basi unalo tatizo. Kwa hivyo kanisa na taifa likaungana, serikali ilitumika kuendekeza mafundisho. Ukristo ulikuwa dini maarufu katika ufalme wa Kirumi na kuchukua mahali pa upagani. Ukristo katika zama za giza ingeitwa upagani uliobatizwa. Church History sura ya 2 sehemu ya 7. Haya ni maneno makali yaliyotolewa na kanisa peke yake. Wanasema kwamba Mungu pana hajafa, amebatizwa tu. Kwa hivyo Upagani unatawala duniani sasa, na kuna kuinua ukasisi juu ya mwanadamu, na ni kitu kiovu ambacho kimewahi fanyika katika historia ya mwanadamu, kuinua sehemu moja kuweza kuongoza dhamira ya upande mwingine.
That has ever happened.
Na tunalo tatizo hilo sasa hivi. Kuna watu ambao wanaamini kwamba kwa sababu ni wanathiolojia ama mapasta, hivyo basi wana uwezo wa kuongoza dhamira zako. Kila mmoja atatoa hesabu kwa Mungu peke yake, na Biblia haifundishi jambo hilo, ila tu uibadilishe. Tutaweza kujifunza mambo hayo, yanabadilishwa sehemu fulani.
Armenian Bible, that's great.
Unaweza soma Biblia za zamani hazina tatizo, lakini za sasa zinabadilishwa. Ukisoma Biblia yoyote kutoka Urusi, huko Serbia na mahala pote pa zamani haina tatizo. Lakini kuna tatizo baadaye, kuna kuinua ukasisi juu ya watu wa kawaida. Hakuna jambo hilo katika Biblia. Njia ya wenye haki ni kama nuru ya kwanza ya mapambazuko ambayo hung'aa zaidi na zaidi mpaka mchana mkamilifu, Mithali 4:18. Kwa hivyo mwangaza wa kweli utaingia katika giza hili, na Mungu hataruhusu kwamba injili yake iweze kufa. Kwa hivyo Mungu alitaka kufanya jambo fulani. Je, kanisa lililofuata ambalo lingeleta nuru na kurudisha neno kwa watu? Je, unakumbuka makanisa saba? Tulipata kanisa lililofuata ambayo ilikuwa ni kanisa ya Sardi, ambayo iliwakilisha matengenezo, kutengeneza kile ambacho kilikuwa kimekufa. Sio jambo gumu la kuweza kujua.
Under the altar, the souls of those
Kisha mwana-kondoo akavunja muhuri wa tano, nikaona pale chini ya madhabahu ya kufukizia ubani roho za wale waliouawa kwa sababu ya ujumbe wa Mungu na kwa sababu ya ushuhuda waliotoa. Basi wakalia kwa sauti kubwa wakisema, E Bwana uliye mtakatifu na mwaminifu, mpaka lini utakawia kulipizia kisasi kwa wakazi wote wa dunia kwa ajili ya kuuawa kwetu? Je, hawa ni roho halisi ama ni damu ile inayolia?
died for the faith.
Hii ni mfano tu. Kwa hivyo wale waliokufa kwa ajili ya imani, wale walioangamizwa kwa sababu ya kile walichoamini, walimlilia Mungu na wakapewa mavazi meupe, wakaambiwa zidi kusubiri kwa muda mfupi mpaka itakapotimia idadi ya watumishi wenzao na ndugu ambao watauawa kama wao wenyewe walivyouawa. Mungu anasema, nachukua hatamu, mambo haya yatakuwa mabaya, lakini subiri hadi watu wote katika historia nzima watakaokufa kwa ajili ya imani waje pamoja, na baadaye ufalme utakuja. Kwa hivyo vyombo vya mateso ndivyo hivi waliotumia. Hakuna kitu kilizuia injili. Na unajua kwamba vyombo hivi vya mateso vilitumia katika miaka ya 974.
In Spain.
Jambo la kushangaza, Franco pale Ufaransa, pale Uhispania alitumia vyombo hivi vya mateso katika miaka ya 70. Ndugu wapenzi, wakati nimo katika jitihada ya kuandikia juu ya ule wokovu tunaoshiriki sote, nimeona lazima ya kwamba kuandikieni kwa mizeni muendelee kupigana kwa ajili ya imani ambayo Mungu amewajalia watu wake mara moja tu kwa wakati wote. Kwa sababu kuna watu wasiomcha mtu wamepata kujiingiza kwa siri miongoni mwetu, watu ambao kwa faida ya maisha yao mabaya wanaupotosha ujumbe wa neema ya Mungu wetu na kumkana Yesu Kristo aliye peke yake kiongozi na Bwana wetu. Kwa hivyo hapo awali uovu huu ulianza kuingia ndani. Na je, walimkataa nani? Yesu Kristo, yaani Bwana Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo walihamisha, kuna kitu kilikuwa kinahamishwa katika kanisa la hapo awali, tatizo kubwa, na tutaangalia walifanya nini, kwa sababu tutaingia kwa mambo haya kwa undani yatakayotuathiri siku ya sasa, kwa sababu hawa watu wajanja wamefanya mambo haya kwa ajili yetu na hata hatujui kwamba wamefanya mambo haya, jambo la huzuni. Kwa hivyo Mungu anataka tujue kama safu mfululizo inavyofunika mengine, ndivyo safu baada ya safu udanganyifu na uzushi imelundikwa kanisani.
Not only false
Kitabu The Pope and the Castle, ukurasa wa 117. Sio tu mafundisho ya uongo kumwinua binadamu juu ya Mungu, hata Biblia za uongo zilizoweza kutia unajisi neno la Mungu alizifanya. Lakini kulikuwako na Waldenses. Je, walitoa Biblia yao wapi? Walitoa katika makanisa ya Kisiria, kutoka katika eneo ambao Ukristo ulikuwepo. Hawakuyapata kutoka Rumi. Walikuwa na Biblia sawa jinsi ambavyo ilishuka katika vizazi. Inashangaza kwamba mataifa ambayo yalitoka katika maeneo ya juu yalikuwa na Biblia hizi, lakini kwa nyaraka zingine zilizotumika katika Alexandria na pale Rumi, na tutaweza kujifunza mambo haya katika hotuba zinazofuata. Na watu hawa walitia neno la Mungu kuwa ngome yao, na wakaweza kuihubiri, na dunia ikawachukia, na wakapigwa vita, na wakachomwa, wakavunjwa, watoto wao wakapigwa kabisa, wakatupwa chini, na injili haikufa. Hii ni kanisa ya zamani ya Waldenses, na hapa ndipo alinakili Biblia na imani ikaanza kurudishwa tena polepole. 1370 ukuu wa Biblia ukaweza kutangazwa kwa nguvu na Wycliffe. 1400 utii wa Mungu, kutii Mungu badala ya mwanadamu, Johann Hus. Huyu ni wale waliovaa mavazi meupe. Na wokovu kwa neema, Martin Luther. Huyu alikuwa mkuu. Je, alifanya mambo yote vyema? Hapana. Lakini aliishi sawasawa na ujuzi aliokuwa nao. Yeye ni mkuu kwa macho yangu, kama vile Johann Hus na wakina Wycliffe, wakina Tyndale na watu hawa waliotoa maisha yao kwa ajili ya kweli. Martin Luther alikuwa na ujasiri na kusema, alisema kwamba hili ndilo tatizo na lazima tulibadilike, na alisimama kwamba nasimama na siwezi fanya chochote. 1521 Calvin alikuja, alikuwa na mkanganyiko wa mambo mengi, akifundisha hili na lile na mambo mengi, lakini aliishi sawasawa na ujuzi aliokuwa nao na mwangaza aliokuwa nao. Uhuru wa dhamiri na katiba yote ya Marekani ilijengwa sawasawa na mafundisho ya Calvin, na kwamba mwanadamu atatoa hesabu kwa Mungu peke yake kwa yale aliyoyachagua. Hiyo ndiyo msingi wa katiba ya Marekani. Hiyo ni Ukalvinist. Alikuwa na mambo mengi mabaya, lakini alifundisha jambo hili juu na chini kwa wale waliopingana naye, na walikufa, na kuna makumbusha mengi kwa ajili ya kuwakumbuka. Wakina Williams wakakuja 1650 na akagundua ubatizo kwa kuzamishwa. Mambo makuu haya. Lakini tulivyosema hapo awali, imani hizi zote zikaweza kuendelea na nuru ya zamani kwa sababu waliweza kuabudu wale wafuasi wao. Sio shida ya walioanzisha, bali wafuasi, kwa sababu hao wafuasi wangejua kweli, wangeikubali, lakini hawakakataa. Kwa hivyo tuna kanisa iliyogawanyika. Nendeni na muwafundishe mataifa yote, muwafundishe kushika kila kitu niliyowaamuru, na tazama nipo pamoja nanyi hata mwisho wa dunia. Mathayo 28:19-20. Haya ndiyo mambo muhimu, kila kitu. Sio kwamba nitakubali kitu ambayo mwanzilishi wetu aligundua, kila kitu, ama tusiwe na chochote. Kwa hivyo ukitafuta kanisa, je, utatafuta kanisa ipi? Je, hautatafuta kanisa ambaye inakubali kweli ya imani hizi zote? Je, hautatafuta kanisa ambayo ndani ya Biblia inafanya kila kitu sawasawa na mafundisho sawasawa na Biblia? Usione watu, hapana, watu hawaaminiki. Lazima uangalie Biblia na uangalie mafundisho rasmi ya kanisa hilo, na ikiwa ni sawasawa na Biblia na Biblia peke yake, nenda sawasawa na hilo. Silo gumu, sio gumu sana. Baadaye wakaja Wesley aliyemuinua Kristo kama hajawainuliwa kamwe duniani.
Lord Jesus is not
Bwana, ubwana na ukuu wa Yesu. Ikiwa Yesu Kristo sio kitovu, mwanzilishi na mmalizaji wa imani yetu, sahau.
Great discovery.
Na hiyo haiendeni sawasawa na Biblia. Kwa hivyo alipata mwanga mkuu. Kisha nikatazama wakati mwana-kondoo alipovunja muhuri wa sita, kukawa na tetemeko kubwa la ardhi. Jambo la kushangaza. Kwa hivyo tunafikia wakati ambapo matengenezo imefanya kazi yake, makanisa yaliyofuata Sardis, unakumbuka, ilikuwa ni kanisa la Philadelphia. Na hapa kulikuwa na kuikusanya kweli, na kabla ya jambo hili kuna jambo ambalo lingefanyika. Kisha nikatazama wakati mwana-kondoo alipovunja muhuri wa sita, kukawa na tetemeko kubwa la ardhi, jua likawa jeusi kama gunia, mwezi wote ukawa mwekundu kama damu, nazo nyota za mbingu zikaanguka juu ya ardhi kama matunda ya mtini yasiyokomaa yaangukavyo wakati miti wake unapotikiswa na upepo mkali. Je, mambo haya yalifanyika? Ndiyo, yalifanyika. Marko anasema mambo hayo 13:24, katika siku hiyo baada ya mateso yale, yaani mateso yale makubwa ambapo watu wa Mungu waliweza kuondolewa katika uso wa nchi katika zama za kati, na kwa miaka zile 30 ya vita na mauaji ya Bartholomeo na Wahuguenots wakaweza kuuawa, baadaye kukaja na nuru. Na baada ya dhiki hiyo ambayo ilikoma takriban mwaka wa 1798, tutaweza kuzungumzia mambo haya baadaye. Jua utatiwa giza na mwezi hautatoa mwangaza. Na hiyo ndio New Hampshire. Historia inasema kwamba Ukristo ulikuwa umekimbia kutoka Europa na ikaweza kukita mizizi yake katika maeneo mengi duniani, katika dunia mpya, kwa mfano Marekani, hasa hasa Afrika ya Kusini na katika nchi ya Australia. Hapa ndipo Ukristo ulikimbilia. Jambo la kufurahisha hili na ni kisa tofauti siku hizi. Siku ya giza ya New England inayojulikana kwa wadogo na kwa wakubwa ilikuja Mei 9, 1780. Karibu saa 5 giza lilianza kuingia, watu walikoma kufanya kazi zao, ng'ombe walirudi zizini mwao, kondoo pia walirudi zizini, ndege mwitu walipiga kelele zao kurudi viotani mwao. Usiku kulikuwa na giza ambayo mtu asingeweza kuona mkono wake wala hata karatasi nyeupe karibu na macho yake. Hiyo ni historia jinsi inavyosema hivyo. Independent Chronicles ya Juni 8, 1780. Kwa wakati huo wote huzuni mkubwa ilikumba ulimwengu, na inasema kwamba hata kulikuwa na mwezi wote ambaye ilionekana kama damu. Hakuna kitu ambacho kingeonekana. Kulikuwa na giza ya Kimisri ambayo macho yasingeweza kuona kupita. Siku ya kukumbuka, bunge la Connecticut ilikuwa katika kikao na wakaweza kuahirisha kikao hiyo. Na wanajimu wakubwa walisema kwamba siku hiyo Mei 19, 17, 18 hata wanajimu hawezi kueleza. Hakukuwa na kupatwa kwa jua na hakuna jambo lolote ya kisayansi ambayo ingeweza kutumika pale. Ilifanyika. Na Novemba 13, 1833 kukawa na kumwago kwa nyota kutoka mbinguni. Ilikuwa na mwangaza ambao ungeweza kusoma, na jambo la kushangaza ni kwamba yalitoka katika sehemu moja. Na unajua kwamba nyota zinapoanguka zinatoka katika maeneo mengi, lakini haya yalitoka katika eneo moja. Hakuna mtu aliwahi ona kitu kama hii kabla. Na kabla ya mambo haya kulikuwa kuna mtetemeko wa Lisbon, na haya mambo yalifuatana na kitu kingine kikaja. William Miller katika mwaka 1782 na 1849 aligundua kitu kingine katika Biblia na akagundua unabii mkubwa. Baada ya siku 2300 ndipo patakatifu patatakaswa. Na aliweza kuhesabu siku hizo na kugundua unabii mzuri wa Kristo na kutakaswa kwa patakatifu. Na alifikiria kwamba inamaanisha kwamba Yesu anarudi tena, na akaanza kuhubiri kwamba Yesu angerudi katika mwaka wa 1844, kwa sababu aligundua kwamba kutakaswa kwa patakatifu inamaanisha kutakaswa kwa dunia, lakini Yesu hakuja katika mwaka huo. Katika mwaka wa 1844 kuna watu waliojiita Waadventista. Hawakuwa Waadventista wa Sabato, walikuwa Waadventista walioamini kurudi kwa Kristo, na walitoka katika dini zote katika maeneo yao. Walikuwa Wabaptisti, wa Methodist, wa Presbyterian, wataje, walikuwa wote pale. Zaidi ya wachungaji 200 kutoka katika makanisa mengi waliamini mafundisho haya ambayo ilifanya unabii kuwa na uzima tena. Lakini kitu ilifanya, ilifungua tumaini la kurudi mara ya pili, na William Miller ndio mwanzilishi wa urejeshwaji wa unabii na kazi ya unabii katika historia ya kanisa. Kwa hivyo mafundisho haya makubwa yaliweza kurejeshwa katika mafikara ya Wakristo. Kwa hivyo bila shaka kungekuwa na urejeshwaji wa mwisho ili kukubali kweli zote, amri ya Mungu, mafundisho ya kifo na mambo haya yote, jinsi ambayo lazima tuishi na vigezo ambavyo Mungu anataka tuvifikie, lazima yangerejeshwa, kwa sababu Mungu asingemaliza mambo haya bila nuru kuangaza kwa watu wake ili kufungua kweli yote ambayo ilikuwa imepotezwa. Kweli lazima ungerejeshwa na baadaye Kristo angerudi. Yesu alisema, ikiwa mtanipenda tunza amri zangu. Yohana 14:15. Yeye anayesema kwamba ananipenda na hatunzi amri zangu ni nini? Ni muongo na ukweli haumo ndani yake. Je, hatuna vikundi vingi siku hizi wanaosema kwamba amri ziliweza kuondolewa? Je, wapo kwamba ziliweza kutiwa msalabani? Yesu anasema kwamba sheria haitaweza kuondolewa, mbingu na dunia vinaweza kuondolewa, lakini yoti moja hata nukta haitaweza kuondolewa hadi mambo yote yametimia. Ni wazi kwamba ikiwa watu watatunza amri za Mungu, tungetupa funguo zetu na wasichana wadogo na wanawake wangetembea katika mitaa ya giza ya dunia hii bila uoga, ikiwa kila mtu atatunza amri za Mungu. Kwa hivyo amri ya Mungu inaenda kuwa jambo katika mwisho wa dunia, hasa hasa mashirika makubwa ambayo yameenda kinyume na kuibadilisha, kusema kwamba sisi ni wakuu kuliko Mungu na hivyo basi tutabadilisha sheria zake. Wananiabudu bure wakifundisha mafundisho ya wanadamu. Mathayo 15:9. Binadamu anapojiinua kufikia kiwango na kumpita Mungu, kwa hivyo unajua kwamba ni wakati ambayo Mungu lazima atende. Wewe utaitwa yeye arekebishaye, yeye arejeshaye makao, ikiwa utabadilisha mguu wako kutoka katika Sabato kutenda upendavyo katika siku yangu takatifu na kuita Sabato siku ya furaha, kwamba kutakuwa na kurejeshwa palipobomoka, yaani ukuta uliobomoka, ambayo lazima iweze kutukinga kutoka kwa uovu. Sheria haikuwekwa ili kutuzuia tu, iliwekwa pale kutulinda kama baba mpendwa anayemkinga watoto wake, akitunga sheria kuwalinda watoto. Sabato ilikuwa ni siku ya furaha. Wayahudi walifanya Sabato kuwa mzigo, waliweka sheria nyingi pale, na ilikuwa hata ni shida kuweza kuzitunza, na hata usingeruhusiwa kutembea.
Restoration.
Kwa hivyo kulikuwa kuna urejesho wa roho ya sheria na imani katika neno la Mungu. Na Ufunuo wa Yohana unatuambia mambo haya yatafanyika. Kisha nikamwona malaika mwingine anaruka juu ya angani akiwa na habari njema ya milele ya Mungu, aitangaze kwa watu wote waishiao duniani, kwa mataifa yote, makabila yote, watu na lugha zote na rangi zote. Akasema kwa sauti kubwa, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imefika. Mwabuduni yeye aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Ufunuo 14:6 na 7.
You see, the Jews,
Injili ya milele lazima ingerejeshwa. Unajua kwamba Wayahudi Walitegemea utii wa sheria peke yake na wakamsulubisha Kristo msalabani. Wakristo sasa hivi wanategemea sifa za Kristo na kusulubisha sheria msalabani. Wanasimama kwa mguu mmoja wote hawa.
If you want to choose Jesus as
Sheria na Injili zinaambatana. Ikiwa unataka kumchagua Yesu kama Mwokozi, lazima basi uwe tayari kumkubali kama mfalme. Na mfalme ni mtawala, na mtawala kwa jina ana sheria wazi kabisa. Na kuna tatizo na hili, kumpenda Yesu ili kutii sheria zake sio jambo gumu. Ikiwa nampenda mke wangu na roho yangu yote, je, nitamtafuta mwingine? Hapana. Ikiwa nitafikiria matokeo ambayo yatafanyika kwa sababu ya huzuni, je, inafaa?
I love God with all my
Sawa sawa na Mungu. Ikiwa nampenda Mungu na roho yangu yote, je, nitamtumikia mwingine?
even if I had a selfish
Hayawezi kuniokoa. Hata kama nitakuwa na uroho, ni bora nimtegemee Mungu. Kwa hivyo sheria ni ya mantiki. Kwa hivyo hapa kuna ujumbe ambayo anasema kwamba Mungu ndiye muumbaji. Biblia inafundisha nini? Kwamba tulipitia mageuzi, kwamba sisi tulitoka kwa miamba. Hivyo ndivyo wanavyosema.
created eventually the material
Dunia itaweza kutolewa na baadaye maisha yakatoka katika chembechembe ndogo, ati tumetoka katika miamba. Naamini kwamba nimetoka katika mwamba, lakini ni mwamba wa vizazi vyote.
fold, them also must I
Ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, na wao nitawaleta ndani, na watasikia sauti yangu, na watakuwa kikundi kimoja na mchungaji mmoja. Hatuwezi kuwa na ukweli uliogawanyika, tuna ukweli mmoja, na hatuwezi kuwa na umoja katika uongo. Hapana, lazima tuwe na umoja katika kweli. Kuna ile umoja wa dhana tu, lakini itaweza kuanguka kama haijawahi kuwepo. Ipo katika kweli au haipo. Hapa ndipo subira ya watakatifu, wao wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Ufunuo 14:12. Unajua nini? Kuna jambo kubwa hapa, imani ya Yesu. Biblia ina vigezo vya juu sana. Je, unajua kwamba haitoshi kuwa na imani kwa Yesu? Haitoshi kuwa na imani kwa Yesu. Unahitaji imani ya Yesu. Kwamba katika matatizo makubwa Yesu Kristo aliweza kutegemea sifa za Baba yake. Na licha ya kwamba mambo mengi yatakupata, lazima utii jinsi alivyotii. Hiyo ndio kigezo. Na Mungu anatuongezea sifa yake kwa sababu sisi ni wanyonge. Na hiyo ndio kigezo. Hiyo ndio kitu ambayo lazima tuweze kuwa nayo. Tuwe na imani ya Yesu. Kwamba niweze kwenda msalabani, najua kwamba ataniokoa na nitakuwa pamoja naye milele. Naweza kufa, lakini Yesu alikuwa na imani hii, na tunahitaji imani kama hii. Je, wangapi wana imani kama hii? Vigezo vya Biblia viko juu, na viko juu kwa sababu fulani. Na ujumbe unaoelekea ulimwenguni kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na tuko hapa. Anga likatoweka kama vile karatasi inavyokunjwa, milima yote na visiwa vyote vikaondolewa mahala pake. Na hapa tumepitia mihuri yote, na hapa tuko kati ya muhuri wa 6 na 7, kitu ambacho kinafuata wakati ambapo muhuri wa mwisho unapofunguliwa, agano ya Mungu inafunguliwa na ufalme unakuwa wa Bwana. Inamaanisha kwamba Yesu anachukua ulimwengu huu na anarudi tena. Tumepitia historia, sisi ni watu wa mwisho. Sisi ni wa mwisho katika ujumbe huu mkubwa. Kisha wafalme wa dunia, wakuu, majemedari, matajiri wenye nguvu, kila mtumwa na mtu huru, wakajificha mapangoni na kwenye majabali milimani.
Wakaiambia hiyo milima na hayo majabali, tuangukieni mkatufiche mbali na yeye aketie juu ya kiti cha enzi na mbali na ghadhabu ya mwana-kondoo, maana siku maalum ya ghadhabu yake imefika, nani awezaye kuikabili? Mambo haya yalifanyika, watu wanajificha. Hakuna furaha kubwa na watu wote wakifurahi, hapana. Hukumu inapokuja lazima uwe tayari kusimama. Hakuna kwamba kila mtu ataokolewa, hapana. Lazima ufanye uamuzi hapa. Na baadaye inafuata sura ya 7 ambaye ni ya mabano na inatuambia ni nani ataweza kusimama. Na nasema tu wale ambao wametiwa muhuri ndio wataweza kusimama. Na alipovunja muhuri wa 7 kukawa na kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Ikiwa utafanya hiyo katika historia ni wiki moja, yani juma moja. Kwa hivyo swali hapa ni kwamba ukimya huu ni wa nini? Naamini kwamba mbingu ni tupu kwa sababu Kristo na malaika zake wapo hapa duniani kupokea waliookolewa. Kristo anarudi tena kwa nguvu na utukufu, na aidha tupo ndani yake ama hatupo. Hiyo ni uamuzi ambaye lazima tufanye. Na napendekeza kwamba tumkubali Kristo na tukubali kwamba yeye ndio anatawala. Yesu Kristo ametupa maono ya kiti cha enzi alipokaa katika kiti cha mamlaka, na yeye ndiye mwenye mamlaka ya kufungua mihuri hii ili kupokea ufalme. Aidha tunaweza kuwa ndani yake au tuukatae. Ombi langu ni kwamba tuikubali wokovu ndani yake, kwa sababu yeye ndiye jina tu ambayo tunaweza okolewa kwayo. Amina.